Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na hao wenye nguvu ndio watakaoteka. Lazima ufike mahali ile mindset yako uibadili namna ya kumwendea Mungu. Mikono yako unayoiona, wewe sio maskini, wewe ni tajiri. Lakini inawezekana mikono yako imefungwa kwa namna yako ya kumwendea Bwana, namna yako ya kumwendea Bwana. Mtumishi wa Mungu nimesikia anazungumza habari ya Yuda. Yuda anaweza akalaumiwa, lakini ni namna ambavyo Mungu alimuweka ili kusudi la Yesu kwenda msalabani liweze kutimia, na sisi huko tulikopigwa, tuliopigwa tuweze kuja kwenye mikono yake. Leo tuko kwenye mikono ya Yesu Kristo, na kusudi la Yesu kuja, alikuja kuzivunja kazi za Ibilisi. Inawezekana kazi za Ibilisi zimeshika uchumi wako. Inawezekana kazi za Ibilisi kila mahali unapokwenda unakosa kibali. Inawezekana kazi za Ibilisi zimefunga maisha yako hata uone mwelekeo. Leo unakwenda kugusa mikono yako na kuna kitu cha tofauti kinakwenda kutokea. Mikono yako hiyo unayoiona, kuna kitu cha tofauti kinakwenda kutokea. Kazi aliyoifanya Yesu pale ni tayari Mungu alikuwa ameshaona namna ambavyo adui ametunyanyasa, ametupiga, na utu wetu tuliuza kwenye ile bustani, tuliuza utu wetu. Adui alipokuja kinyume akatukwambia hivi ndivyo Mungu alivyosema, nasi tukamwambia ndivyo alivyosema. Alisema hakika mtakapokula mtafumbuliwa macho, mtafanana naye. Tukauza utu wetu, maisha yakaanza kutupiga kuanzia pale. Lakini pendo la Mungu sasa na neno la Mungu ambalo nimelifunua kwako ya kwamba kuna mtu alikuumba, hakuacha ukae kwenye mikono ya adui. Zaidi ya miaka 430 Misri walikaa kwenye mikono ya Farao, lakini bado wazo jipya la Mungu lilitokea kuwatoa kwenye mikono ya Farao. Bado wazo jipya la Mungu lilitokea kututoa kwenye mikono ya Ibilisi. Tulilia, tulihangaika, machozi yalijaa kwenye macho yetu, lakini kifo cha Yesu pale kwenye mti kilisababisha matokeo chanya ambayo yamkini macho yako hayajaona. Wewe si maskini. Bwana anataka ufungue macho yako uone. Inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, kwa kuwa nuru yako imekuja, kwa kuwa nuru yako imekuja, kwa kuwa nuru yako imekuja. Vitu ambavyo ulikuwa hujawahi kuviona na viona katika ulimwengu wa roho, vitu ambavyo ulikuwa hujawahi kuvishika na viona ukivishika katika ulimwengu wa roho. Namna yoyote ya kichawi iliyokuwa inatamba kuzuia kusudi la Mungu juu ya mikono yako, naona Bwana akifanya jambo jipya. Na hizi ndizo ibada za Kipentekoste. Yesu akalia machozi, akamkuta Martha na Maria wanalia. Adui amefanya uharibifu kwenye familia. Kila mara uharibifu unapotokea kwenye familia, watu wanalia. Kila mara uharibifu unapotokea kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja, kinachotoka nyuma ni machozi. Sikiliza ukiwa umeinamisha kichwa chako, machozi. Hakuna kitu chochote kibaya kinachotokea katika maisha mtu kikampa amani. Mara zote vitu vibaya vinapotokea, machozi yanatokea kwenye macho ya watu, wanalia. Martha na Maria wanalia, wanalia, wanalia kabla ya jambo baya. Wakati ndugu yao wameanza kuugua, wanamwambia, wanatuma wajumbe, sema nendeni mkamwambie Yesu ya kwamba rafiki yake anayempenda anaumwa, aje amuone. Walijua Martha na Maria ya kwamba Yesu anaweza kuzungumza na Oma, lakini waliweka ukomo. Hiki ndicho kinacholeta shida kwenye maisha ya watu. Wanagredi mambo yanayoweza kufanyika kwenye maisha yao, wanagredi mambo, wanaona Yesu anaweza kafanya hili lakini hili ni gumu, wanaona Yesu anaweza kafanya hili, hili ni gumu. Wale walimjua Yesu upande wa Oma, lakini hawakumjua akiwa Bwana wa ufufuo. Hata alipofika walisema kama ungelikuwepo ndugu yetu asingelikufa, lakini umechelewa, kuna kitu kinachoweza kutokea. Sikiliza nikwambie, ukiwa kwenye ibada za kinabii, Yesu hajawahi kuchelewa. Siku zote ni mawazo ya wanadamu ambayo huwa yanaonyesha vitu fulani vimechelewa. Nataka nikwambie, kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu hakuna kitu kilichochelewa, huwa ni majira tu. Yesu alikuwa anayasubiri majira ili Mafarisayo na Masadukayo wawepo, ili watu wasioamini wawepo kwenye ule msiba wa Lazaro, kwa sababu angekuja kwa habari ya homa, angezungumza na Mariamu na Martha, wale watu wakusanyikao kwenye msiba wasingelikuwepo. Akasubiri kikombe kijae. Anaweza kawa amesubiri uzomewe, anaweza kawa amesubiri watu waseme fulani anaga kazi, wakupatize majina yote. Anasubiri watu waseme huyu aliugua magonjwa ya HIV, waseme majina yote. Anasubiri watu waseme huyu ni tasa zagi watoto. Anasubiri unuke, lakini unaponuka ndivyo unavyotengeneza wale mashuhuda wengi wanaojua habari zako. Wanapokuwa wengi, hapo ndipo mwanaume huwa anatokezea. Ashukuriwe Jehova alipotokezea. Martha na Mariamu wanalia, wanasema kama ungelikuwepo hakuna kitu ambacho kingetokea. Yesu anajitangaza kwao, anasema mimi ndimi Bwana wa ufufuo, kila anayeishi na kuniamini. Hilo ni neno la msingi sana katika maisha yako. Unaweza ukawa unaishi, lakini viwango vya kumwamini Mungu viko kwenye viwiko. Katika ibada hizi za Roho Mtakatifu za kuweka mikono, nataka utweke uende mbali zaidi. Yesu alipozungumza na Martha na Mariamu, akaona awapanue kiwango chao cha ufahamu. Wanaendelea kufikiria habari ya kufa kwa Lazaro, lakini hawaoni mwenye nguvu ya kufunga makanywa ya mauti. Hawajamuona, wanamuona amesimama, lakini wanasema huyu ni mtaalamu wa homa, wanasema huyu ni mtaalamu wa magonjwa ya kawaida, lakini mauti hawezi kupambana nayo. Wanamuona ni mtu wa kawaida. Yesu alipogundua hawaelewi, katika Biblia yote kuanzia mwanzo mpaka unakwenda kwenye Ufunuo, hakuna mstari mfupi kuliko mstari huo ambao unaonyesha Yesu alilia machozi kwa ajili ya matukio. Maeneo mengi alilia machozi kwa ajili ya maombi, maeneo mengi alilia machozi kwa ajili ya kumtafuta babake, maeneo mengi alilia machozi kwa ajili ya kusimama mahali palipobomoka. Lakini eneo hilo ndilo eneo pekee lililomliza Yesu, kuona watu hawawezi kuamini uwezo wake na nguvu zake. Akalia machozi, na alipolia machozi akauliza swali, mmemweka wapi? Mmemweka wapi? Martha akamwahi Yesu akasema, tazama tulikomweka ananuka sasa kwa sababu ni siku ya nne. Hivi ndivyo watu huwa wanazungumza mambo yanapokuwa mapana, mambo yanapozidi, wanasema ni mwaka wa pili, ni mwaka wa tatu, ni mwaka wa nne, ni mwaka wa tano, ni mwaka wa sita. Nimehudhuria ibada tu nione sura ya Kanyambo na namna anavyozungumza na sauti yake, siamini kama kuna kitu kinaweza kutokea katika ibada hizi. Umekosea kuja mahali hapa. Natabiri kwenye uwepo mkubwa, ile nguvu ya ufufuo iliyosababisha Lazaro yuko kaburini akatoka, hajawahi kubadilika mwanaume, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Aliyetenda yungali anatenda hata sasa. Kitanga cha mkono wake kimenyooka kumwambia Lazaro aliye kaburini atoke sasa. Chochote kile ambacho kimesimama, watu wakasema mwisho, watu wakasema haiwezekani tena. Nataka watu washangae. Lazaro alipotoka kaburini, Mafarisayo na Masadukayo waliokuwa wameshapiga kelele wanasema, tazama alivyompenda, amekwenda makaburini ili apate kulia. Walishangaa alipotoka kaburini, utukufu uko juu yake. Akawaambia, ninyi mliokuwa mmesubiri chakula, mfungueni sanda, mwache aende zake. Kwa sababu kuna vitu ambavyo wanadamu wanafanya katika maisha yako, yanafika majira Mungu anawalazimisha kufanya hata kama hawataki. Kuna watu Mungu atawalazimisha walete hazina zilizofichwa, na ndio maana kila tunapotaja baraka usiangalie mbinguni. Kuna Mungu anaweza akatumia mtu kufanya kitu kwa ajili yako, akafanya kitu kwa ajili yako. Nami ninapokuwekea mikono na anointing hiyo mikono ikaanza kushika vitu, hata vitu vilivyokufa ambavyo watu walikuwa wanasema haiwezekani, waanze kusema hata hili biashara ilikuwa imefika mwisho, waseme hata hii biashara ulikuwa umefika mwisho katika maisha yako, watu waseme ah, huyu aliyekuwa amekosa kazi kapata kazi tena, hivi huyu naye kainuliwa tena. Kwenye ibada za Baba Miale ya Moto huwa nasemesha mauti, na leo naisemesha hiyo mauti iliyokamata popote pale, imekamata kwenye uchumi, imekamata kwenye uchumi, imekamata kwenye uchumi, Ile nguvu iliyemwita Lazaro akatoka kwa wafu, hiyo nguvu naiona imetanda mahali hapa.